Hapo hapo. Uchichimame, uchikae, uchimumunye. Ukikimbia nchale, ukirudi nchale, ukizungumza nchale.
Fumbo, fumbo, nani atalifumbua ili langu fumbo?
Ambaye kafunga safari kaja nyumbani, nimetoa mali yangu, nimeanza barua, nimemtuma mshenga, nimetoa mali yangu, nimekuchukua, nimekuweka ndani. Leo unanijibu vile unavyojisikia kweli kweli Madoya? Kwa nini umebadilika kiasi hicho Madoya? Mbona jitahidi mimi kuhangaika na chomwa na jua mradi mle. Mbona nifedhesha mtaani? Unaenda wapi?
Yaani wewe hizo ni hisia zako tu, mimi na mishe zangu naenda kwenye mishe zangu narudi kwenye mishe zangu.
Yaani wewe ushazoea wewe hapo kujaza watu tu ndo maneno yako kwenye wewe lazima tukamatane njiani wewe kwangu pajui wewe hapo.
Kwako wakati unanikimbia hivi, bwana Sabufa, umenikimbia nyumbani kwako mara ngapi? Kila nikija nikiuliza Sabufa yuko wapi, naambiwa katoka. Sabufa nataka hela yangu, naambiwa katoka. Nataka hela yangu tena sasa hivi.
Yaani hapa mimi sijaelewa. Unajua mimi mlalavi sana. Hapa tupo kwenye ndoto au ndo tunadaiana kweli?
Yaani hapa tunadaiana kweli, usiniletee uchizi, nataka hela yangu bwana.
Wewe unachokiwaza ni hakuna kabisa, wala sina vitu kama hivyo.
Hicho ndo kitu ambacho mimi sitaki kukisikia. Chakula ndani mimi ndo naleta. Hauna kazi yoyote ambayo unaifanya. Unatoka asubuhi unarudi jioni. Unaenda wapi? Una ndugu, una jamaa huku? Hivi ni mwanaume ana gani anaweza kuvumilia mambo kama hayo?
Kwa hiyo unapayuka. Unataka kuwatangazia umaya, payuka sasa. Waambie watu. Yaani tatizo sikuelewi. Yaani unachomaanisha ni nini? Yaani sikuelewi.
Tuna mtoto mdogo anategemea malezi mazuri kutoka kwa baba na mama.
Ngoja wewe nidundiize kidogo alafu nikipata wewe hapo nakupa wewe mkojani vipi bwana?
Nishakusubiria muda mwingi bwana, mimi mwenyewe langu na kazi nayo bwana.
Wewe una kazi nayo? Kazi nayo gani?
Na matumizi yangu binafsi, acha kuniuliza uchizi wako bwana.
Ah, wewe bwana mimi nitakupa bwana hela yako.
Wewe hela unanipa unipi?
Mimi hela nikipata ndo nitakupa, usiniwekee mikwala bwana.
Ukipata lini?
Ah, nikipata kesho.
Lini sasa? Kesho saa ngapi?
Wewe njoo nyumbani kesho saa 8:60.
Si saa 9 sasa hiyo.
Yaani ningejua kama ndio umenistopisha kwa ajili ya mambo haya yote, wala singeendelea kukaa hapa na kusimama bwana. Ah.
Sawa, haina shida.
Hey. Eh.
Poa, hamna shida.
Ah. Leke mbiti.
Sinaona mimi nina gubu. Sinaona mimi yani kama ila fresh. Ila mimi ni kiumbe, nitaomba, nitamwomba Mwenyezi Mungu badilike, iko siku nitachoka sasa. Alafu nikishachoka ndo nitakuja kuniona mbaya, nitakazia mtaani kwenu na kijijini kote kwamba mimi ni mbaya. Ndicho unachokitaka wewe na utakipata.
Ah, ndio hiyo hiyo. Mimi nitakupa hela yako, sina dunduliza wewe bwana kwa mkorofi.
Bwana, ahadi ni ya mwisho. Ahadi ninayoitoa ni ya mwisho. Yaani usiponipa pesa yangu, lolote litakalo kukuta tusilaumiane. Lolote sasa.
Wewe bwana mkojani usiniwekee mikwala bwana.
Tuje huko.
Mimi mwenyewe nimerogwa na kijiji, umenielewa bwana? Ah, wewe usiniwekee mikwala bwana. Mimi
Nasema lolote litakalo kukuta
baridi tu usininyanyasi kwa uchawi, umenielewa bwana?
au vipi? Safi.
Mimi na chale kaa chujio humo.
Nimependa hiyo.
Wewe kama unataka kunoga kweli wewe.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Wewe mbona huna umai?
Utanijua.
Mkojani njoo bwana.
Utanijua.
Mkojani hebu njoo. Mkojani, wewe mkojani njoo.
Utanijua. Si umerogwa na kijiji.
Ah, sijaroga.
Utanijua.
Mkojani njoo kidogo basi.
Oho.
Huyu kama
Ndio nishamaliza hiyo.
Ah, wewe na tena nini kunivuta huko? Kuna nini tena?
Anaofanya mmeo unajua?
We, kafanya nini? Usiniambie na mwanamke mwingine.
Yaani dadangu, bora hata nilikuwa na mwanamke nilikuwa nafanya mambo yake kwa siri usijue. Ila mambo ya kushikana tai na mkojani barabarani. Na unapomjua mkojani ni mchawi kapindukia.
Nashindwa nianzie wapi. Kwa venye ambavyo nimemwamini huyu mwanamke, nimemthamini, nimempa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, nimejitoa kwa vitu vingi sana. Na kwa kumuonesha nampenda na namjali, nikajitoa nikaenda kwa wazazi wangu. Nikamwambia baba na mama yangu kwamba mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, nahitaji kuwa na mwenzangu, nimuoe nimweke ndani. Mimi namthamini sana na nampenda sana huyu mwanamke. Na kikubwa kinanifanya nimpende ni huyu mtoto wetu. Mtoto kafanana na mama yake kabisa. Wakati mwingine anaondoka na mwacha mtoto peke yake ndani. Nikimwangalia mtoto mimi nafsi inaniuma, nashindwa hata nizungumze kitu gani. Hivi naelekea kwenda kwa chizi sasa ndugu yangu.
Nisikilize nikwambie ndugu.
Leo hii nakuta ameshikana mashati. Vutana nikuvute, na inavyosemekana shemeji anadaiwa na mkojani.
Huu mkojani huu ambaye anasifika kuwa ni mchawi.
Ehe. Sasa dada, kama unampenda mumeo, kaa naye chini mara 10 asipigane naye, akamrudishia tu pesa yake. Lakini akiendelea na ugomvi, Yaani tunamkosa kabisa, naona kabisa shemeji huyo anaenda.
Unajua yani ukiitwa mwanaume ujue wewe ni kweli ni kidume na unaweza kupambana na hali zote.
Jaja. Na ngoja ngoja, mimi ni kidume eh?
Nisikilize ndugu yangu.
Na lazima nisimame katika misimamo yangu na misingi yangu ya mwanaume ambayo inahitajika awe. Lakini sasa kuna vitu vinaumiza. Si tuna mtoto mdogo alafu anisikilize ananijibu kile ambacho nakitaka yeye. Shemeji yako ana kazi gani hapa mjini? Hana duka, hana ndugu mjini, nimemtoa kwao Mbinga ndani ndani huko. Wanakula viazi vibichi na karanga, chakula chao cha mchana. Nimemjali, nimemleta hapa. Leo unanidharau mbele za watu. Hata kama ni wewe kaka. Kuna vitu vinaumiza bwana.
Lakini
Ah.
sawa sawa. Lakini wewe kama mwanaume inabidi ukubaliana na hali halisi. Hawa ni wanawake tu, na ndio maana wakaitwa hawa. Yaani ni kwamba wewe ndio unatakiwa uwasimamishe na uwaeleze. Yaani wanawake hao wanaweza kusovika.
Yaani hapa ndo nagundua kabisa kama wakati mwingine wanawake ndio wanasababisha sisi tuwe washirikina.
Jamani, mimi mbona hata mume wangu hujui hata hiyo taarifa mimi kusema eti kuwa anadaiwa mimi sijui. Sasa mpaka nje tena ndio kwenda kugombana na Mkojani. Mungu wangu, mimi nataka kumpoteza mwanaume.
Yaani unajua barabarani wameshikana mashati, kila mtu ashangilia. Nikasema Mungu wangu shemeji yangu kashaisha.
Yaani bora tu umeniambia mdogo wangu. Yaani nitajitahidi chini juu nikae na mume wangu niongee naye, maana najua huwezi kunidanganya. Itabidi tu nijitahidi.
Ndio fanya hivi.
Basi niongee na mume wangu nijue tunafanyaje. Arudishe basi hata Mkojani akae salama.
Hiko ndio cha msingi dadangu.
Basi sasa mdogo wangu, kwa taarifa yako. Twende basi. Sio.
Yaani pole.
Nakuja kumpiga mtu hilo jini. Mwanangu nisikilize. Ukisikia mtu kaloga kakawa mchawi kampiga mtu jini kamuua, ni kama hivi. Nakuja kumuua mtu. Babu, nakuja kumuua mtu.
Alafu ndoa siku zote ni kitu cha siri babu.
Fresh.
Wewe vumilia.
Poa, poa, poa kaka, poa. Mimi alhamdulillah namwachia Mwenyezi Mungu, lakini Mungu sitomwachia peke yake, nitamsaidia baadhi ya vitu vidogo.
Vumilia.
Ngoja tuone.
Vumilia usi. Yaani usichukue maamuzi magumu wala maamuzi ya hatari.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa. Toa kitu basi nikachukue dagaa tule.
Sawa.
Kwa nafikiri mimi naumia sana? Mimi siumii, mimi. Mimi siumii, ni vitu vya kawaida.
Komaa.
Unafikiri mimi naumia? Ah, mimi siumii hata. Yeye nani bwana? Hem, toa kitu tule ugali.
Kaza. Sawa.
Sawa.
Kaza.
Unafikiri naumia kaka? Mimi siumii. Hivi ni vitu vya kawaida sana kwangu. Kwani mapenzi nimeanza jana mimi? Hey, ila Magoya tutaoneshana tu. Yaani itajulikana mbivu ipi na mbichi ipi. Sawa.
Lakini mume wangu, hivi ni tabia gani wewe unaleta sasa?
Yaani mimi hapa wewe unanipa lawama ambazo mimi sizielewi. Umenielewa sijui eh? Wewe niambie kuna kitu gani mimi nimekosea? Umeelewa?
Hivi mume wangu, hivi ni wewe kabisa ukwenda kugombana na Mkojani na wakati unamjua Mkojani vizuri kabisa na tabia yake inayosikika hapa mtaani. Kweli?
Yaani mimi ndo niliambiwaga na marafiki mwanamke yote mwenye kipini cha hapa na nongwa, na leo ndo naziona nongwa zako. Yaani kwa nini unanipa lawama ambazo hazina faida wala hasara?
Sina nongwa. Hivi unajitakia nini sasa? Aya, wewe Mkojani akisema anachukua hatua juu yako unakuwaje? Wewe unataka nikupoteze, si ndio mimi nibaki mjane?
Sasa wewe achukue hatua hii, amekuwa nani? Amekuwa askari? Ama kweli hizi lawama ambazo hazina mpango. Kwanza mi nikwambie kitu kimoja wewe hapo mke wangu. Kwanza hii hela kweli mi nadaiwa wewe hapo na Mkojani sana. Umenielewa? Lakini umeyataka wewe mwenyewe.
He? Mimi nimetaka na kati wewe unajijua kabisa mimi nachukua mikoba. Unajua kabisa sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Nienda
Ndio hela yako imepelekwa vikoba. Sasa mimi wewe lawama unanipa nini mke wangu?
sasa mimi lazima unitafutie hela, sasa mimi nafanyaje sasa?
Basi mimi naomba mke wangu tusameheane sana. Umenielewa? Wala haina haja tuanze hapo kujaza majirani ambapo hakuna mpango wowote. Umenielewa? Mimi hela nikaona bora nichukue nikupe wewe ukalipe vikoba vyako. Mimi nikipata hela nitamlipa wala haina shida yoyote.
Yaani baba, fanya tu hima umrudishie hela yake. Maana mimi sitaki mambo mengi. Unamjua kabisa Mkojani hapa kijiji. Unamjua kabisa kwa sifa zake. Sasa mume wangu, chonde chonde kiustaarabu kiungwana. Kamlipe hela yako mambo yaishe.
Imenishinda siri kifuani kwangu, wamejawa fitina, dhiki na majungu, wangeweza kufunga riziki yangu. Nilioamini hadi ndugu zangu, wanachonifanyia na mwachia Mungu, bila kosa nikapotea.
Niliyempenda. Fumbo, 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 nani atalifumbua ili langu fumbo?